Amen.
Akahitaji abatize katika maji mengi.
He accepted to be baptized in heavy water.
Alisikia sauti zinamuuzi akiziona kwenye maono.
He heard the voices distract him so many times.
Asimame kabisa na ahakikishe kama ameokoka na abatizwe katika maji.
Truly, if you really save and you are really saved 100%, you have to be baptized.
Tangu mwaka jana alionyesha shule
Since last year, he requested,
na akahakikisha mwaka huyu abatizwe.
and he really want this year to happen.
Ni baba wa watoto watatu, tano,
I know. He's a father of 5 children.
ila mke wake hakubahatika kuwa hapa,
His wife, she couldn't make it, but she's been here before too.
amekuja peke yake
He came alone.
na amepigana vita kubwa sana.
It's been a great fight.
Safari yake ya kwanza alikuja akarudishwa kwa airport ya kule kwao.
His first trip, he came to the airport, they didn't see his information, they returned him back.
Ameuza nauli, alipofika wakati wa kupanda ndege
He bought the ticket, and when he turned to fly,
jina yake imekosekana
they couldn't see his name. His name never existed.
na iko na tiketi.
And he has a ticket.
Akaamua kuuza nauli nyingine.
And he decided to buy a new one.
Hiyo siku ikaharibika.
And the other one destroyed.
Akakaja kesho yake.
And the next day, he booked another one.
Alipaswa afike hapa siku ya tatu
He was supposed to be here Wednesday, this morning, Thursday.
ya nne tafadhali. Akafika hapa Charlotte,
And he got in Charlotte, and the airplane stopped.
ndege inasimamishwa tena. Ikabidi sasa alale pale.
So then they decided to let them sleep over there.
Ikakuwa delay. Akafika sasa siku ya Ijumaa
Yeah, he got here last yes, Saturday night, so Sunday morning, because he wants to do that.
usiku, kwa sababu alipenda atimize kile kitu. Na leo asubuhi na mapema
And today, and this morning,
akabatizwa kwenye Jordan Lake.
and he was baptized in Jordan Lake.
Amen.
Amen.
Huyu ni Mkristo mpya ambaye anakubali kumpokea Yesu.
It's a Christian, he decided to accept Jesus.
Hakujali elimu anayo,
He didn't care about his dedication, and he didn't care about the kind of job he does.
hakujali kazi anayo. Huyu ameishi Bujumbura miaka mingi sana, ni mtoto wa pale, amezaliwa pale
He was born there in Bujumbura.
na amemaliza university yote pale Bujumbura,
He finished his university over there,
na anaongoza shule kubwa university pale
and he directed a high school, college over there, but he's here in the United States.
lakini yupo hapa Marekani, na aliona maisha yake ya kiroho amtafute Yesu kabisa.
And he saw that it's better to look for Jesus spiritually.
Bwana kubariki.
May God bless you.
Kanisa, mnakubali kumpokea tena?
Church, do you accept to receive him again?
Ni kushirikiana pamoja katika Yesu Kristo.
Always in one in Jesus Christ. Say hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amena.
Amen.
Kuna kangine ka kitu mchungaji amesahau kidogo.
There is one thing that he forgot.
Sasa tumekata tiketi tu ya pili.
When he took the ticket second time,
Tuna ndege ikakuja tena imekawia kidogo.
and then the plane came and took too long.
Tunafika kwa airport ya Chicago, tunapishana na ndege ingetuleta hapa.
Well, we got to Chicago, and then they crossed by with the other plane. That's we got.
Lakini Mungu ameendelea kututetea.
But God continued to fight them.
Tukaenda tukawaambia wa kampani ya ndege na wakatukamatia hoteli na wakatutafutia ingine njia, tukafika tunakuja.
And we told the company of one company, and they took a hotel for us, and they gave us another way.
Amena.
Amen.
Yaani inaonekana kama shetani hakukuwa anapenda hii hatua ambayo.
That means it seemed like the devil didn't want this to happen today. Amen.
Amena. Na naamini ni na kuanzia leo nakuwa mtu mpya na nakuwa na nguvu mpya pia za kutukuza Mungu.
And from now on, I'm a new you have power.